Wa bodi ya halmashauri ya nafaka na mazao nchini NCPB wameachiliwa kwa dhamana ya shilingi 100,000 kwa sababu koti ambayo inashughulikia kesi za ufisadi haikuwa na kikao hii leo. Haya yanajiri kipindi ambacho wakazi kutoka eneo la Moiben wanaishtumu serikali kwa madai kwamba wanahujumu wakulima kwa kisingizio kwamba ni matapeli. Elvis Kosgei na maelezo zaidi.
Meneja wa ghala la Kisumu Willy Kipkoech Kosgei, naibu wake Jeremia Omutsani Omwai, meneja wa ghala la Eldoret Renson Kibet Korir, afisa wa kilimo nyanjani yuko Soi Thomas Kipkurgat, chifu wa kata ya Soi David Barngetun Korir, mweka hazina Laban Momanyi pamoja na Rodney Kimtai walikesha usiku kucha katika kituo cha polisi cha Kisumu Port. Rodney Kimtai anadaiwa kuwa mfanyabiashara ni mwanawe watatu wa Victoria Rotich ambaye yeye pamoja na bintize Celestine Jepchirchir na Caroline Jepchumba anadaiwa kupokea kima cha shilingi milioni 431 kutoka kwa halmashauri ya nafaka na mazao. Victoria ambaye alizungumza na runinga ya KTN News kwa njia ya simu kabla ya kuingia mitini, alidai mwanawe Caroline Jepchumba yuko hospitalini baada ya kutaka kujiua.
Sasa mimi sasa nimeshangaa kwa sababu kama ni mimi nimebarikiwa na watoto 4. Na ndio hii tatu wameshikwa, so wamenibakisha mtoto mmoja. Mimi nimepata kama yule Job ile iko kwa Biblia yenye ng'ombe yake iliuliwa, akalia kurudi akakuta watoto yake wameuliwa.
Wakazi wa eneo la Moiben, kaunti ya Uasin Gishu, wamekuja meno juu kuhusiana na mchakato mzima.
So hatujui cartel kwanza, labda cartel ni kitu mzuri kwa serikali, watatuambia kama ni cartel ni mtu mwizi, si huyu mama, na kama cartel ni mtu mwenye anafanya kazi, huyu mama ni mtu ya kazi na ametusaidia kabisa.
Hata vile tumesikia ndio tunashangaa pia kijana ameshikwa na vile vile yeye ni mkulima pia, huwa analima.
Wanasema mkulima ni uti wa mgongo, lakini huu uti inaelekea kuvunjwa tu, haina faida.
Mbunge wa Cherangani Joshua Kutuny ameipongeza tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC kwa kukabiliana na visa vya ufisadi.
Kwa hivyo mimi ninaona wale wamenaswa kwa sasa ni samaki wadogo. Tunataka wale masamaki wakubwa wanaswe pia, kwa sababu tumekuwa tukilalamikia kwamba kuna wale wakubwa ama wale watu ambao wana uwezo walitumia watu wadogo, walimtumia huyo naibu wa chifu na kutumia wafanyabiashara wengine kuweza kufanya biashara ambayo si halali kwa halmashauri ya nafaka Cereals Board na kuweza kuumiza mkulima.
Sita hao watalazimika kufika kotini mnamo Alhamisi ili kuainisha mashtaka baada ya kushukiwa kwamba waliwapunja wakulima jasho lao. Elvis Kosgei, KTN News, kaunti ya Uasin Gishu.